Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala uteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, unakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua. Tujifunze, elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni pana sana, elimu ya tiba ina mambo mengi kweli kweli. Ili tufanikishe, tupime kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Tukumbuke kila jambo lina siri yake, kila jambo lina password zake, kila jambo lina njia zake. Tuepuke sana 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 mambo ya haraka haraka kwenye elimu ya tiba. Inshallah. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, mafuta yangu ya kuondoa mashetani na dawa zangu ambazo nimeshaziandaa kitaalamu inshallah, naagiza popote pale. Ukitaka sasa upendwe na wanawake ama upendwe na wanaume. Yaani wewe ukitaka upendwe na wanawake ama upendwe na wanaume, safisha mwili wako, ondoa kila aina ya kikwazo katika mwili wako. Ondoa nuksi, ondoa mabalaa, ondoa mashetani mabaya, ondoa mikosi inshallah kama unayo. Kisha kuwa uko safi, andaa dawa hii, utapendwa kweli kweli mpaka wewe mwenyewe utakimbia. Chukua wale wadudu ambao unakuta wanafanya mapenzi kama mfano panzi na kadhalika. Wako wadudu ambao unakuta wamenatana kabisa wale, chukua vile vile kwa manuizi, unawaunguza hao wadudu, unapata unga wake mzuri sana. Kisha chukua dawa ya mliliwa, hii dawa iwe original, usinunue dawa za madukani. Kisha chukua dawa sangabaseka, sangabaseka ni dawa hii, chukua original, usinunue dawa za madukani. Dawa zote hizi inshallah ninazo ambazo nimeziandaa kitaalamu kabisa. Kisha chukua asali, chukua asali ya nyuki wadogo. Kisha chukua mchanga wa kwenye harusi. Chukua mchanga sehemu ambayo kuna harusi, ile harusi imefana kweli kweli, harusi kalkali, harusi mubashara inshallah. Kisha chukua na chakula ambacho umekula harusini, yani vyote hivyo chukua, afu utaviunguza vyote kwa pamoja. Kisha utachukua chungu cha kienyeji, utaunguza hizo dawa zako, utaziunguza ziwe unga. Baada ya kuunguza hizo dawa, utaweka kwenye hiyo asali, kisha utakwenda kuizika nje ya panda siku 7. Siku ya 8 dawa yako unaitoa, unakuwa uko safi. Hii dawa utajichanja kwenye paji la uso hapa mwisho wa kuishia, na utajichanja kwenye ulimi, na utajichanja kwenye kifua. Utachanja chale moja moja tu hiyo dawa, alafu kisha utapaka kwa manuizi hayo unayotaka. Utapendwa wewe, utatafutwa wewe, utaliliwa wewe, utakuwa utafuatwa mpaka utakimbia. Inshallah, ni siri kubwa sana ya harusi, kuna mambo ya kuolewa, kupendwa na kadhalika. Kwa tumia njia hii upendwe na upendwe na wanawake au na wanaume. In short, tumia hiyo utaona maajabu ikiwa unataka kupendwa. Alhamdulillah. Usinunue dawa za madukani, andaa dawa kitaalamu inshallah ili upate faida. Tusome, elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba ni ngumu, tujifunze kila siku inshallah.